Second Kings chapter 1 from verse 12.
Wafalme wa Pili 1:12.
This is not my message, but it's something I just want to put.
Huu si ujumbe wangu, lakini kuna kitu ninataka kusema.
Elijah replied,
Elijah akajibu,
if I am a man of God.
ikiwa mimi ni mtu wa Mungu.
So Elijah answered and said to them, there are people in your life who needs to see your God.
Kuna watu maishani mwako ambao wanatakiwa kumuona Mungu wako.
If I carry God,
Ikiwa nambeba Mungu,
if I carry God, if I am with God.
ikiwa nambeba Mungu, ikiwa niko na Mungu.
Sometimes people want to see your God.
Wakati mwingine watu wanataka kumuona Mungu wako.
Kweli.
Not even sometimes.
Hata si wakati mwingine.
We need to see your God.
Tunahitaji kumuona Mungu wako.
Oh yes.
So Elijah answered and said to them, if I am a man of God, let the fire come down from heaven and consume you and your 50 men.
Elijah akajibu na kumwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, acha moto ishuke kutoka mbinguni. Aha.
And the fire of God came down from heaven and consumed him and his 50.
Aha. Oh yes.
It's not just making noise in the church.
Si tu kupiga kelele kanisani.
It's not just saying I'm going to church.
Si kwamba kusema kwamba unaenda kanisani.
This is a man who stood and said, if I belong to heaven,
Huyu ni mtu ambaye alisimama akasema, ikiwa mimi ni wa mbingu,
if my material is heavenly material,
ikiwa mimi ni mtu wa mbingu,
if I was produced from heaven,
ikiwa nilitengenezwa kutoka mbinguni,
let fire come from where I belong.
acha moto itoke pale mahali nilinapo.
And the fire came down.
Na moto ukashuka.
If there is something I always pray and tell God,
Ikiwa kuna kitu wanaomba na kumwambia Mungu,
I don't want to be a Christian.
sitaki tu kuwa Mkristo,
I don't just want to be a believer.
sitaki tu kuwa muumini.
What will make my people follow me?
Nini kitafanya watu wangu wakanifuate?
What will make my neighbors, my family members, to know that I have God?
Nini kitafanya majirani, watu wa familia yangu wajue kwamba nina Mungu?
Is when there is a sign from heaven.
Ni wakati ambapo kuna ishara kutoka mbinguni.
I declare to 7 people,
Natangazia watu 7,
Professor.
don't just be a Christian.
usiwe tu Mkristo,
Oh yes.
Be a Christian who carry God.
uwe Mkristo anabeba Mungu,
Ndio.
That you can stand in your family
kwamba utasimama kwa familia yako
Oh yes.
and say, in this family from today,
na kusema kwa familia hii kuanzia leo,
Aha.
if I am a woman of God, every witch must die in this village.
mimi ni mwanamke wa Mungu, kila mchawi akufe kwa kijiji.
Amen.
In Jesus name.
Professor.
Don't just be a church goer.
Usiwe tu mtu anaenda kanisani.
Aha.